Zaidi ya vitongoji 55 vya kata mbalimbali za halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga ambavyo havina huduma ya umeme vinatarajiwa kupata huduma hiyo kupitia mradi wa Rea. Hayo yamebainishwa na mbunge wa jimbo la Handeni vijijini John Sallu kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM iliyofanyika mji mdogo wa Mkata kwa lengo la kutoa shukrani kwa wajumbe wa baraza hilo na kusema kuwa utaratibu wa vitongoji hivyo kupatiwa umeme umeshaanza.
Kwa hiyo tusichoke, tufanye kazi kwa juhudi na maarifa kuhakikisha vijiji vyetu na vitongoji vyetu vyote vinaingia kwenye mpango huu. Tuhakikishe katika kipindi hiki ambacho ni fursa yetu sahihi kabisa ya kupata umeme, tuweze kupata umeme kila mahali,
Aidha, kuhusu ubovu wa barabara za jimbo hilo amesema kuwa tayari ameshakutana na viongozi wa ngazi za juu za TARURA ili kuangalia uwezekano wa mipango ya kuziboresha barabara hizo ili ziweze kupitika muda wote.
kwa sababu huwezi kuamini barabara ambayo inaenda Gole ambayo ni kijiji kabisa, lakini haijasajiliwa, na ndio sababu haipati mafungu ya kutengenezwa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya ndugu zangu, tunatakiwa tuwe pamoja sana. Kwa yoyote yule anaweza kapata fursa ya kumjua yoyote anaweza kutusaidia, tushikamane kwa pamoja, tushirikiane.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Asmani Malunda kwa upande wake amewaonya viongozi wote waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu kuepuka tabia mbaya kwenye jamii ili kulinda heshima zao.
Lakini kiongozi mzuri ni yule anaye mwenye maadili. Si kiongozi umechaguliwa leo, basi wake wenzako wote wa kwako. Kiongozi umechaguliwa leo, wewe unakunywa pombe unapindukia. Hapana. Kama ulikuwa ndio tabia, mkabadilike.
Jimbo la Handeni vijijini lina vijiji 92, kata 21, ambapo ni kubwa kuliko lile la Handeni mjini lenye kata 12 na mitaa 60. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.